Habari ni utata.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena kabisa. Leo niko huku upepo unakovuma, niko huku maeneo ya Ruvu juu darajani kabla hajafika Songe Songe. Leo nina amani kubwa kabisa kwa sababu nataka nizungumze swala linaloendana na burudani. Kwa sasa hivi burudani imekuwa na vitu vingi ambavyo vinachochea burudani yetu kuendelea. Nikasema mimi kama Nanga ndani ya Habari ni Utata, leo nipite mtaani kuzungumza na raia wetu, kuzungumza na ndugu zetu ndani ya burudani. Kuna vitu vingi vinachagiza burudani kuendelea. Hivi swala ama ongezeko la uchawa, nini athari kwa watoto wa kiume? Ongezeko la uchawa, nini athari kwa watoto wa kiume? Nataka nikutane na raia. Shukrani sana ndugu yangu. Hapa kuna jamaa ambaye tunaweza tukazungumza naye, tukaanza kuzungumza naye jambo kidogo. Habari yako ndugu yangu?
Bwana safi.
Kwema kabisa.
Wema.
Kwa majina mimi naitwa Nanga na kipindi chetu kinaitwa Habari ni Utata. Sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa kero kwa jamii. Sisi ni watu ambao tunachukua kero hapa tunazipeleka social media na watu wanaenda kuzitatua. Sijui unaelewa. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la machawa. Unanielewa? Watoto wa kiume wakubwa tena wengine wanatazamika. Sijui unanielewa, ni vioo vya jamii. Wamekuwa wakijipublish kuwa wao ni machawa na wafuasi wa wanaume wenzao. Sijui unanielewa. Wewe sasa kama mwanaume mwenzangu, sisi kama vijana ambao tuna huenda tukawa ni mababa au nini tukatarajia kuwa mababa, unahisi kutakuwa na athari gani kwa mtoto wa kiume na hii ongezeko la uchawa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Kwanza naomba niongee mimi kama baba. Na mtoto huyu mmoja, na mtoto mmoja anaitwa Clara. Sawa bwana. Kwa hiyo naongea kwa uchungu kabisa mimi kama mzazi. Tukae wazazi wote tuangalie kwa jicho pana. Sawa bwana, mtu ufocus. Kwa nini unamwachia mtoto anakaa anajiachia na utandawazi wa sasa hivi? Haturuhusiwi ujue. Ile ni mbaya, unakuta eti mtoto mdogo anamiliki simu kubwa, smartphone, wengine wana matablet, eh? Hiyo inawafunza nini? Hebu chunguza sasa hivi kuna kitu kinaitwa parent guiding. Hakuna mzazi anayechokijua hicho kitu. Hakuna mzazi anayechokijua hicho kitu. Sawa bwana. Hata wewe nahisi huijui.
Yaani humo kwenye mitandao ya kijamii kuna sehemu inaitwa parent guide.
Ya, hiyo parent guide inatumika kwamba unamguide vipi mtoto wako asije akaona vitu vya ajabu. Ndio maana sasa hivi unakuta vitoto vidogo eti vipo mtandaoni vinaimba nyimbo kabisa, vinajua hadi style zake, wakati mtu mzima ukiangalia ile video kwa upana kabisa unaona kuna aibu. Aibu unaisikia ukiwa na mzee mwenzako, lakini mtoto unakuta anacheza. Mtoto anatweki. Kwa nini mtoto anatweki? Ni vitu anavyoviona mtandaoni. Kwa nini tufanye hivyo? Watoto wetu wanaenda kuharibikiwa. Haki ya Mungu mimi nawaambia, tusipoangalia watoto wetu tunavyoachia simu, tunavyoachia makompyuta, watakuja kuharibikiwa. Hata ukiangalia sisi wenyewe tumekuzwa, tupo hivyo. Mitandao sisi tumekuja kuijua ukubwani kabisa.
Sawa. Naona umeongea kwa uchungu kama mzazi. Umesema unaitwa Baba Clara?
Baba Clara.
Ndio, na umeliongelea kwa uchungu kabisa kama mzazi. Ndio maana nikawa nasema sasa swali lilikuwa linahoji. Sawa. Ongezeko la uchawa, nini athari kwa mtoto wa kiume? Yaani hawa watu wanaojiita machawa wanakuwa wafuasi wa watu, wanakuwa wakuadi wa watu. Yaani kabla ya mtu kunakuwa na mtu anamsemea ama anamguide, kama walivyosema parent guide. Sasa wanakuwa anamguide mwanaume mwenzie. Na ongezeko hili limekuwa kwa wanaume zaidi. Yaani huo uchawi umekuwa kwa wanaume zaidi, kwa wanaume wenzao. Wewe hilo swala unalionaje na nini athari yake kwa mtoto wa kiume?
Yaani onyo ziwepo kama ilivyo kwenye bia au sigara. Chini ya miaka 18 usimpe hicho kitu. Si ndio anavyoandika kwenye bia pale unakuta kabisa. Under 18 do not give. Yaani usimpe huyo, huyo ni mtoto. Na zile simu kabisa ziangaliwe kwamba chini ya umri wa miaka 18 hakuna mtoto kutumia kompyuta. Hakuna mtoto kutumia tablet. Hakuna mtoto kuangalia TV mpaka saa 6 usiku. Kuna vipindi vinaanza saa 4. Hot kabisa. Hakuna mtoto wa kuangalia TV pale. Sawa bwana. Watoto wanafungiwa ndani. Sawa, sijui unanielewa. Wazazi lazima tutoe jicho. Unaogopaje kutoa jicho ikali wewe ni mtu mzima? Toa jicho, angalia kwa kina kabisa. Tunawaharibu watoto wetu. Tunawaharibu. Tunapoenda soko zuri kabisa. Soko zuri kabisa. Mimi kama mzazi, Baba Clara hapa OG naongea, inaniuma. Kwani unamwachia mtoto anatumia mitandao? Mitandao imewekwa kwa ajili sisi watu wazima.
Athari za uchawa kwa mtoto wa kiume. Yaani unazionea wapi athari za uchawa kwa mtoto wa kiume? Wewe kama mzazi, wewe kama baba, wewe kama mwanaume, unazionaje athari za uchawa kwa mtoto wa kiume?
Ndio hapo zinategwa kamera kwamba tunamuona mtoto anapewa simu na babake. Hey, tunamkamata. Yaani kama ilivyo sungusungu.